Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Voi, tumefika hapa tukielekea Mombasa, tukitaka kuomba tusaidiane kumfukuza huyu Kasongo. Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Huyu Kasongo amesema kila mzazi alipe, ndio tukue watu ya kumuomba yeye na kumpigia magoti. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu, ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Ndiyo matibabu iendelee vizuri, lazima Kasongo akuwe one term, si ndio? Hapa Taita Taveta amenyakua mashamba ya Wataita na ya Wataveta, kweli ama uongo? Na hii mashamba tukifukuza Kasongo irudie Wataita na Wataveta na wale wengine ambayo wanaishi hapa. Tumekubaliana mambo ya barabara, mambo ya maji yote yamesimamisha. Ngoja kidogo, Gen Z, Gen Z peace. Gen Z mpo? Huyu Kasongo aliua Gen Z ya kuua. Ni muuaji si muuaji? Nyinyi watu ya Taita Taveta mnaweza pigia kura mtu ako na damu ya Gen Z? Gen Z power! Gen Z power! Unajua huyu Kasongo alikuwa anakataza mimi kuja hapa Taita Taveta. Anasema ati mimi ni mkabila. Mimi niulize, kama kuna mkabila Kenya ni huyu Kasongo. Katika parastatal 250, parastatal 92 amepatia jamii yake. Ni mkabila si mkabila? Kuna hii maneno amepanga ya empowerment. Amepanga budget ya shilingi milioni 10 katika kila constituency Kenya, lakini pale kwake kwa watu ya jamii yake amepanga 150 million, na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yes Sir. Anamwambia kwa Wakenya wengine peleka milioni 10, lakini kwa jamii yake Rift Valley peleka 150 kwa kila constituency. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? Wewe William Ruto unatudanganya ati unaunganisha Kenya. Wewe mkishikana na Raila unasema ni kuunganisha Kenya. Mimi nikishikana na Kalonzo na Wamalwa unasema ni ukabila. Wewe umetubeba ufala siku mingi. Na huyu William Ruto hakushikana na Raila ndio aunganishe Kenya. Alishikana na Raila astabilize serikali yake kwa sababu ya kukimbizwa na Gen Z. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Gen Z mpo? Mumechukua vitambulisho? Mtakimbiza Kasongo? Kasongo akimbie asikimbie? Sasa huyu Kasongo amechukua serikali. Kama ni Inspector General of Police anaitwa Douglas Kanja. Chini yake ameweka mtu anaitwa Langat ya kabila yake. Huyo ndio anatumia kuendesha mambo ya polisi. Pale National Treasury ameweka John Mbadi, ameweka PS yake anaitwa Chris Kiptoo, ndio anaendesha hiyo Treasury. Pale Central Bank ameweka Kamau Thugge governor, deputy wake ameweka mtu yake anaitwa Susan Koech. Huyu William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Mkabila asishindwe asishindwe? Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Mimi nataka kuuliza nyinyi watu ya Taita Taveta, si mnajua mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya mlima kutafuta makazins wangu, makuzo, si ndio? Makuzo mko mko? Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters.
Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Makazini wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi makuzo, hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Huyu Kasongo ametenganisha macousins. Huyu Raila ametenganisha macousins. Huyu Raila ametumia Kalonzo vibaya. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya. Na huyu Ruto amenitumia vibaya na watu wetu. Wakati wa wale watu wametumiwa vibaya, waungane, wapigane na wale walitumia vibaya ni sasa. Si ndio? Si Raila alitumia Kalonzo vibaya? Si Ruto alinitumia vibaya? Si wameshikana? Sasa mimi na Kalonzo tumetumiwa vibaya, tukishikana tupigane nao, iko makosa? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Watu ya Voi mtaamuka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamuka saa ngapi? Ati? Ati? Hapana, hapana, watu ya Voi tutakosana na nyinyi hata saa 10. Hapana, hapana, saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Voi mko? Tufukuze hii jamaa mwizi ya mashamba. Si mashamba yenu amechukua yote? Kule watu Naivasha amechukua shamba inaitwa Ndabibi. Pale Narok amechukua ya Wakipsigis. Huyu mtu ako na appetite for land, ndio anaitwa Arap Mashamba, si ndio? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya macousins, wewe mtu ambaye ameharibu uchumi, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona watu ya Voi wale wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Haya, niko hapa na Cleo Malala ambaye ni deputy party leader wa chama chetu cha DCP.
Voi oye! Leo nimekuja hapa Voi na nimemsindikiza party leader wangu na party leader wa Wiper kukuja kutembea hapa Voi. Mimi ningependa kuhakikishia watu wa Voi kwamba Kenya nzima imeungana kupeleka Kasongo nyumbani. Mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha William Ruto. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wa chama cha Ruto. Sisi tukikuja kuwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, muamini huyu mtu ni mwizi. Sisi tunajua yeye ndani na nje, tunajua kona zote, na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sisi tumeshikana, tumesema kutoka kule Western, jamaa ameuza viwanda zote za miwa, ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemelil, amekuja mpaka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, anaenda Mombasa aende auze Changamwe, anauza mali yetu yote. Tukitaka tukombolewe na turegeshe mali ya Kenya, ni lazima William Ruto aende one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Asante sana.
Niko na kiongozi wetu hapa kutoka Meru, Waziri Mithika Linturi.
Wa wa wa, hii ni Voi, ni Voi ama nyingine?
Watu wa Voi hamjambo? Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Basi yangu ni machache sana. Tumefika hapa vile mmesikia kwa viongozi hao wameongea, kutukiza ground, kusikiza watu wa Voi. Voi mnasemaje? Ate mnasemaje? Sasa si huyu mtu ameenda? Ameenda ama hajaenda? Manjaenda, ameenda ama hajaenda? Sasa sisi wacha tuwaambie, munajua Kasongo sisi tumefanya kazi na yeye. Huyu alikuwa deputy leader, alikuwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa waziri wake. Na hata kabla ya kuwa waziri wake nilikuwa mtu wa ndani wa miaka zaidi ya 20. Tulishikanishwa yeye na Rais Moi wakati ule wa zamani wa KANU. Kuna ukweli nataka kuwaambia. Siasa ambayo Mheshimiwa Ruto anachezea nchi hii ni siasa ambayo ya unaweza kusoma kwa kitabu ya mtu alikuwa anaitwa Pablo Escobar, ya kwamba upore nchi. Upore nini? Umepora nchi. Ukipora nchi unaenda pia ukipeana pesa ndogo ndogo, ukisema hata ni empowerment unafanya, ilali hayo yote unafanya ni mambo ya ufisadi. Ni mambo ya nini? Ni mambo ya nini? Sasa sisi tukiwa hapa na kama tumefanya kazi na yeye, na sisi tunawaambia sababu tunamjua, na ndio tumekosana hata zaidi, sababu ya uongo, sababu ya usaliti na sababu ya kutokuwa na masilahi ya watu wa Kenya. Nyinyi watu hapa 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 Voi ama wengine wa Kenya ambao hawamjui zaidi, utaamini Kasongo ama ni sisi? Mutaamini nani? Mutaamini nani? Sasa tunataka ya kusema kwamba muungano wa timu hii ni muungano wa kuweza kukomboa Kenya. Kukomboa nini? Kukomboa nini? Kwa utawala mbaya ya ukora, ya ufisadi, wa ulaghai wa William Samoei. Aende ama asiende? Aende ama asiende? Bye bye Ruto. Ruto bye bye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Sasa wacha ndugu huyu naye asalimie Eugene Wamalwa.
Voi hoye! Voi hoye! Harambee! Harambee! Sisi tumetoka kule Western na ndugu yangu Cleophas Malala. Tumetoka kule tukiwa na seneta wa Kisii anaitwa Onyonka. Na kutoka Kisii hadi Kitale huko tumeamua ni one term. Mumeona watu wa mlima hapa, Riggy G mwenyewe wako hapa. Kaunti 10 zote za mlima wamesema ni one term. Tumekuwa Ukambani, Kitui, Machakos, Makueni jana, Ukambani yote imesema ni one. Tumetoka Nairobi jana, Nairobi imesema ni one. Leo tumeingia Pwani, Taita Taveta, ninyi ndio wa Pwani wa kwanza sisi kusemezana nanyi. Kenya nzima imetutuma hapa Voi tuulize watu wa Taita Taveta, munasemaje? Munasemaje? Ruto, Zakayo, Kasongo, mumeungana na Wakenya wengine? Sisi twasema yeye aende, sababu tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up, ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tangu aingie mambo ya uongo, alikuja Taita Taveta akadanganya ati atamaliza shida ya maji Taita Taveta. Mzima 2, Mzima Springs 2, alisema mwaka jana ataunganisha. Hadi sasa mmepata maji hapa kweli? Alisema eti hii kaunti ya Taita Taveta karibu nusu iko kwa ile game park, na alisema 40% atawarudishia. Jamani, alisema watoto wa Taita Taveta wakiandikisha KWS mtapewa 40%. Mmepata? Si ni uongo tupu?
Hivyo ndio sababu tumesema Ruto na uongo wake aende asiende. Ufisadi pia umetoka bottom umeenda wapi? Up. Ameuza kila kitu. Sasa macho yake yako pwani hapa. Hapa kwenu peke yake ndio muna ekari milioni 1. Hakuna Kenya unaweza pata 1 million acres. Hapa Galana Kulalu 1 million acres zenu ziko zinaenda. Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule, bandari ya Mombasa inaenda. Hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Mko tayari utembee pamoja? Tupeleke ufisadi nyumbani, tupeleke mkabila nyumbani, tupeleke muongo nyumbani. Hebu nione mikono mnaosema twende pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Basi mambo ndio haya, mtamsikiliza ndugu Richard Onyonka, seneta ambaye anafichua mambo mengi, na pia anamwakilisha ndugu yetu, timu ni kubwa, Fred Matiang'i, ambaye unajua Kisii wote wamesema. Na wacha niwaambieni, wakilala kila kuchao wakidhania, wakiomba kwamba kundi hili inaweza kupasuka, haitawezekana ng'o. Tutakaa pamoja mpaka wajamaa waende nyumbani. Senator Onyonka.
Habari zenu. Kwanza mimi ningependa kusema mamangu ni Mtaita, natoka pale Tanzania mahali wanaita. Jambo la pili, nimeletea salamu kutoka kwa jamii ya Mkisii. Mimi na represent Mheshimiwa Fred Matiang'i. Nimekuja hapa kwa sababu hawa wazee, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene na wale viongozi wote ambao wametuleta hapa. Ningependa kusema hivi, nchi yetu tunaisimamia kwa sababu inaonekana tunaenda pabaya. Nchi yetu imefika kiwango ambacho ufisadi ndio number one. Wanaiba pesa ya wanafunzi shuleni, wanaiba pesa ya madaktari, wanaiba pesa ya SHA, wanaiba pesa ya SHIF. Wameamka, mashamba zenu ndizo wanabeba wanachukua. Ukiangalia madini ya Taita Taveta, wanakuja wanatoa madini usiku, alafu wanaenda kuuza pale nje. Ningependa kuwauliza, mungependa Ruto akae ama mungependa awe one term? Mnataka Ruto akae ama one term? Nionyeshe hivi. Asante sana wale waheshimiwa ambao hawako hapa leo, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Matiang'i na wale wengine wote. Tutakuja na tutaendelea na hii safari. Kwa wale vijana wadogo, the young generation, let me speak to you in English. I want to tell you this. I want to say this for the Gen Zs. This country belongs to you. You decide to save it or you're going to let it be taken away by these crooks and thieves who are stealing your money and your resources. Me, I want to tell President William Ruto this. Keep on abducting our children and keep on killing our children and continue stealing public land. Once you are out of power, we will take you to court. Asante sana. Hip, nikisema hip hip, unasema one term. Hip hip, hip hip, hip hip.
Jana tulitoka Nairobi tukakuja na Mombasa Road, lakini hatukuona mradi wowote ambao unaendelea aidha wa barabara ama maji. Kwa hivyo watu wa Voi, nikisema harambee mnasema harambee, harambee. Asanteni sana ndugu zangu wa kutoka hapa Voi.
Asante. Sasa ninamkaribisha mjumbe wenu Abdi Chome. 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 Na akichukua usukani
Chome! Chomea! Harambee! Harambee! Voi leo kumekuja kuja kujwa. Safari ya kukomboa Voi, Taita Taveta na nchi yetu inaendelea. Ni hivyo ama si hivyo? Waheshimiwa principals, karibuni. Sisi hapa tuko tayari, mmeona mapokezi. Leo ni sikukuu, tumewacha sikukuu ili tuje tuwe hapa katika safari hii ya kwenda mbele. Ndivyo ama sivyo? Wageni wetu wakiondoka, tutatembea pamoja, tutapeleka Mbololo, tutapeleka ujumbe huu Kasigau, tutapeleka ujumbe huu Sagala. Mimi niko tayari kuwaongoza, na mnajua niliwaambia I lead from the front. Mheshimiwa Kalonzo, asante sana, ulikuja hapa ukaniombea kura, na watu wa Voi mulisikiza mkusikiza? Na leo amekuja na ujumbe mwingine, mtausikiza, mtausikiza. Nikisema harambee mnasema nini? Asante sana kwa kuokoa wakati. Yale leo yataongelewa, viongozi wameongea. Sisi baada ya hapa tunajipanga na tunakwenda mbele pamoja. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu sana Voi na Taita Taveta. Hapa tumekuwa na kero, watu wanataka kuwaona Mheshimiwa Wamalwa na waheshimiwa wote, tafadhalini. Leo wamekuja, ujumbe tunaachiwa. Baada ya hapa kufanya kazi ya huu ujumbe ni nani? Ni nani? Nikisema harambee mnasema nini? Na nikisema hivi hip mnasema? Mheshimiwa Principal, naomba tu nitambue wale ma MCA wako hapa. Tuko na Mheshimiwa Mwambi ambaye ni MCA wa Wiper yuko hapa, wa MCA wa Sagala. Hebu salimia tu, salamu tu, nipeane kipaza. Hapana, wacha nimtambue apande bwana.
na majority leader pia.
Haya, weva Majority Leader, songea karibu.
Harambee! Harambee! Kazi kazi bila wi. Asanteni sana.
Asante sana.
Haya, Mheshimiwa MCA wa Mwatate, Mheshimiwa Anko, makofi kwake.
Wengi.
Harambee! Harambee!
One time.
Harambee!
Thank you.
Asanteni sana kwa majina Joseph Kennedy almaarufu Anko MCA Mwatate under Wiper ticket. Asanteni sana.
Thank you so much.
Asante sana, na nikirudisha kipaza sauti, nataka kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mashengu wa Mwachofi ambaye alikuwa ni mkombozi na sisi tunamtambua, he is a true patriot, yuko pale.
Hey, hey. Akuje. Ngoja akuje. Mashengu.
Mheshimiwa njoo, Mheshimiwa njoo hapa.
That's very important. Yes, a legend. Mashengu Mwachofi is a legend. Karibu sana ndugu.
Pole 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 pole. Mheshimiwa Mashengu wapi? Juu. Haya, kipaza sauti chukua.
Ngoja wasalimie.
Harambee! Harambee! Nilifikiri mtasema half term.
Thank you.
Harambee!
Half time.
Harambee! Kenya iko mahali iko kwa sababu tulifanya makosa pale.